Tuliwahi kufika hapa siku kadhaa zilizopita na kuona mkiwa mmetoka kwenye kikao ambacho mlikuwa mnapanga namna gani mnaanza huu ujenzi, lakini leo tunaona ujenzi ukiendelea na umepamba moto. Labda pengine unaweza ukatueleza na ukaeleza watu wengine, labda pengine ni mpo kwenye hatua gani katika ujenzi huu?
Kwanza nakushukuru sana mwandishi wa Mbali TV ya ndugu yetu ambaye kila mara nyingi sana maendeleo ya jimbo letu la Mbeya vijijini, maendeleo ya kila mahali wewe unapita, na kweli katika daraja letu hili la Kanani, kwa maana kitongoji cha Tunduma Road, kata ya Nsalala, ulipita hapa na ulinikuta mimi Anthony William Mwaselela alimaarufu MC Mwaselela. Kwa daraja hili ni mdau mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba hili daraja linaendelea vizuri. Kwa hiyo hatua tuliyofikia mpaka dakika hii, tumekusanya mahitaji yote kwa maana ya vifaa vimeshakamilika, na leo unavyoona wananchi wamehamasika. Hawa ni vijana mbalimbali ambao wanajitolea kuhakikisha kwamba hili daraja linakamilika kwa wakati. Kwa hiyo basi leo hii tunalikamilisha hili daraja kwa 100% na baada ya siku 15 mbele likishakauka, basi daraja hili litaendelea kutumika. Lakini niseme tu kwamba wako watu mbalimbali ambao wamegusa hapa kwa michango yao, kwa nguvu zao. Kumtaja mmoja mmoja ni ngumu sana. Na jambo la pili nililojifunza kwa wananchi wa sasa hivi, kwa kweli hawapendi kama mna maendeleo watoe fedha, wanapenda kutoa vifaa. Sisi wote walioleta hapa walileta vifaa, na tunashukuru sana wadau ambao kimsingi tutaorodhesha kwenye barua yetu kwa mkurugenzi aliyetoa kibali tuendelee kujenga eneo hili hapa. Lakini pia kipekee tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, yeye alipopita hapa na yeye aliweka mkono wake kama baraka kuunga mkono kwa wadau na wananchi wa eneo hili la Tunduma Road. Kwa hiyo basi baada ya kuzungumza hayo, mimi niwashukuru sana wananchi wote waliotushika mkono kwa njia moja au nyingine. Bado maendeleo ni ushirikiano, maendeleo ni umoja, maendeleo sisi wenyewe wenye eneo husika tunaweza kwenda mbele kama tukishirikiana na kushikamana. Baada ya kuzungumza hayo, tunashukuru sana kuja kututembelea, na sisi sasa tunaendelea na shughuli hii hapa. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Joseph Musa Andongolile Mwaigomole. Nafasi yangu hapa mimi ni engineer, ni mhandisi. Ndio ninayesimamia shughuli ya daraja hili.
Hongera kwa ujenzi. Asante. Labda pengine unaweza ukatuambia labda hatua zipoje za ujenzi, kwa maana kwamba sisi ni mara ya pili kufika katika ujenzi wa daraja hili. Awali tulifika wakiwa kwenye hatua za awali kabisa, ni namna gani ujenzi utaanza, lakini leo tunaona ujenzi umepamba moto. Wewe kama injinia, pengine unaweza ukatuambia hatua zipoje, ni kwa namna gani watu watumiaji wa daraja hili wanaweza kategemea labda kuanza lini kulitumia kulingana na umuhimu wake.
Kimsingi hatua ni nzuri, hasa imetokana na ushirikiano wa watu wa kijiji hiki. Ndio maana unaona leo tuko hatua ya mwisho ambao ni kumimina zege, ambao tunaamini leo tunaweza kumaliza. Ikiisha basi tutatoa siku kadhaa ambazo haipungui siku 21 mpaka lianze kutumika. Kwa hiyo wananchi wa hapa watakuwa wamepata kivuko chao ambacho kitakuwa imara sasa kuliko pale awali.
Asante.
Kwa majina naitwa Asha Yongo, natokea kitongoji cha Tunduma Road kwa mwenyekiti Mselebende. Mimi ni mjumbe wa ujenzi, wa kamati ya ujenzi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wadau. Sisi kama kamati bila wadau tusingeweza kufanya chochote. Nimshukuru sana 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 mwenyekiti Mselebende, amepita nyumba hadi nyumba, duka hadi duka kuongea na wadau, tumefanikisha vifaa, ndio maana kazi yetu inaendelea. Tunajivuna kwa kuwa na wadau kwenye kata yetu ya Nsalala ambao wametubeba sana, hata unavyoona hii daraja linaendelea vizuri. Vile vile niwashukuru wadau kwa nafasi yao, kwa kuitikia simu au kufuata kwa maneno au kwa vinginevyo. Wametuletea mchanga, simenti na vitu vingine vingi, na wengine wanatuletea soda tunakunywa, na wenyewe ni wadau. Kwa mimi kipekee kabisa niwashukuru sana wadau, pia nishukuru kamati ya ujenzi, muda wote iko mara.
Pawe na vifaa, pasipawe na vifaa, tuko hapa kwa ajili ya kuwasiliana mwenyekiti ili kujua tunafanyaje, na mpaka Mungu ametusaidia tumefikia hatua ya mwisho. Nadhani ni hatua ya mwisho kama unavyoniona mwandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Rugano Amoni Mwablambo. Mimi ni mwananchi tu wa eneo hili, na tunashukuru Mungu kwamba tumefikia hatua ya mwisho. Kama unavyoona hivi, wananchi wanaendelea kujishughulisha, kila mtu ametoa muda wake wa kufanya kazi. Hata sisi wenyewe pia tumejitoa, umeona, tumejitoa mfukoni, tumetoa hela mfukoni mwetu, pia tumejitoa hata kufanya kazi, kwamba lazima tukamilishe ile daraja ili tuweze kuwa tunapita na magari yetu. Zaidi tu mimi naushukuru kamati ya ujenzi ikiongozwa na MC Mwaserera hapa. Kwa kweli tunamshukuru kwa kujitoa kwake, amejitoa sana. Pia tunamshukuru mbunge naye amejitoa.